Kidogo. Ah, se, vipi walini tena kidogo?
Ah, jana bwana ndugu yangu.
Ah, wajana?
Eh.
Ah, kwanza nikupe hongera sana kidogo.
Ah, nashukuru bwana.
Sasa kama wewe ni wajana kidogo, vipi umeenda tena hospitali kwenda kusafishwa na kutolewa bandage kidogo?
Ah, ndugu yangu nirudi tena kule. Ah, yeah. Kwa shughuli niliyoipata jana ndugu yangu siwezi kwenda tena.
Ah, ah. Yaani nisikilize kidogo, sika nusu sika robo kidogo, sawa? Ya kupasa kidogo, urudi tena hospitali kidogo, wakakukague kidogo, eh? Usiogope kama watakuchungulia kidogo, wakusafishe, wakufunge bandage nyingine mpya kidogo. Yaani ni lazima kidogo, ukifanyiwa tohara leo kidogo, kesho unarudi tena hospitali kidogo. Usiogope, unaogopa nini kidogo?
Ah, ndugu yangu kwanza yani shughuli niliyoipata kule nikikusimulia ndugu yangu hata nyinyi sijui kama mlipata lines hizo. Yaani ndugu yangu wanavyoanza amenipiga shindano, unaweza kusema mtu labda sijui anashona viatu, wameniingiza kwenye licheleani, si licheleani nasikia kutu kacha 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 kacha, nikasema hawa hata kunitoboa toboa kama mfuko. Umeona?
Hamna, unajua kwa nini kidogo? Wale wanafanya haya kwa ajili ya usalama wako kidogo, kwa sababu wale wakisema wakunyenyekee sana wewe kidogo, kwamba hawafanyi shughuli yao kidogo, sawa? Na wewe kama ukisema inauma inauma, inakuwa sio nzuri kidogo, sawa? Alafu kitu kingine kidogo, sasa hivi hapo ndugu yangu kidogo, kwanza inabidi uepukane na kazi ngumu kidogo, kunyonga nyonga baskeli kidogo, acha. Na yale mambo yetu ya usiku kutafuta watoto nayo acha kidogo, kwa sababu yale nayo yanakusababishia mambo mengine kidogo. Sasa ndugu yangu kipato kidogo, sawa? Ngoja nikwambie kitu kingine ambacho cha msingi sana kidogo. Watanzania sisi wengine akili zetu haziko sawa kidogo. Mwingine atakuja atakushauri vizuri tu, tena atakushauri kwa uzuri kidogo, lakini sio tandale kidogo. Utasikia oh, sikiliza hicho kidonda ukitaka kipone haraka kidogo, si unaenda kwenye shamba la mpunga jisaidie kidogo. Mwingine wewe ingia kwenye banda la kuku kidogo, chukua kile kinyesi cha kuku cha moto moto jipakaze kidogo. Mwingine chukua dawa ya mswaki paka kidogo. Mwingine chukua perfume pulizia kidogo. Usipake dawa nyingine kidogo, sawa, zaidi ya ile watakao kupaka wao kidogo. Alafu kitu kingine kidogo, sawa, masturbation achana nayo kidogo, kwa sababu utakapokuwa unafanya ule msuguano kidogo, kidonda chako kinazidi kuwa kibichi. Kwa ndani unaweza kikawa hakijapona kidogo, lakini kwa nje hivi ukitizama kidogo unaona kabisa hiki kidonda kidogo kiko sawa kidogo. Lakini ndugu yangu, ila kwenye kianzio kidogo hapo uvai kianzio mpaka wiki 6 zipite kidogo. Na kama ndani unaishi na shemeji kidogo, mwambie niache kidogo. Shtuka tena, shtuka sana kidogo, mwambie ama hadi chumba kidogo kama atakusumbua kidogo.
Ndugu yangu bana, vitu vingine niache basi.
Ah, sasa usininunie mimi kidogo,
Sio kama nakununia vitu vingine unaongea basi, yani punguza hata sauti ndugu yangu, yani inauma, inauma, yani kama ameshona viatu ndugu yangu huku yani.
nyuzi zinafumuka kidogo. Ah, mimi si ndo mama ushauri kidogo. Ukisikia mama ushauri, mama ushauri kidogo, ndo mimi mama ushauri kidogo.
Kumbe ndo wewe, ndo wewe.
Sasa hivi nataka nipande cheo niitwe bibi ushauri kidogo.
I say.
Mimi hapa nina hasira kidogo. Sasa pole bwana kidogo.
Ah, sawa mimi nishapoa bwana.
Au sio?
Eh.
Ila hongera sana kidogo. Utajuta kuzaliwa kidogo.
Na wewe mbea wewe.
Ah, mbea wapi?
Ah.
Mimi nilijua ndo kusoma kama nasoma viatu kidogo.
Haya bwana.
Kaka Ngwena, nimekuja hapa kuitika wito wako.
Sawa bwana, mimi nimeona sio busara kutokukuita wewe kwa ajili ya kukuambia habari moja, kwa sababu hivi tunavyoongea hapa katikati nilipokea barua kutoka kwa Bwana Makonjogana. Ile barua ipo ndani, ni barua ya uchumba, anahitaji kuzaliwa katika familia yetu. Kwa maana moja au nyingine, anahitaji kumuoa dada yangu. Lakini kwa habari zilizopo katika kijiji hiki ni kwamba ndugu yako Makonjogana bado hajaenda tohara, jambo ambalo limenipa wakati mgumu sana katika kutoa maamuzi ndani ya ile barua. Si kwamba lengo langu Makonjogana asimuoe dada yangu, hapana, na ninahisi nitakuwa namkosea Mungu kukataa ndoa, maana ndoa ni jambo la heri na baraka. Lakini nafikiria hatima ya afya ya dada yangu itakuweje, kwa sababu mwanaume ambaye hajaenda tohara, kwa mujibu wa wataalamu, kuna asilimia kubwa yeye kuwa na maambukizi mbalimbali ya magonjwa, kuna VVU, Kuna gonolea, fangasi, magonjwa mbalimbali kwa sababu kutokana na ile ngozi yake. Kwa mimi nikaona kwamba ili niweze kupata majibu sahihi lazima nikutane na wewe ndugu yake au mtu wake wa karibu na Makonjogana, tuweze kujadili, ikibidi uende kumwambia Makonjogana akamshauri aweze kwenda tohara ili awe safi na awe huru kufanya jambo lolote kama vijana wengine wa hapa katika hiki kijiji.
Kwa maana hiyo ndio kusema kwamba mtu asipofanya tohara hawezi kuoa.
Si kwamba imeandikwa hawezi kuoa ama anaweza kuoa, hapana, ila kwa mujibu wa wataalamu, mtu ambaye hajafanya tohara ana asilimia kubwa za kuweza kupata maambukizi kutokana na hali ambayo anakuwa nayo. Kwa maana katika hali ile anayokuwa nayo kunakuwa kuna mkusanyiko wa magonjwa mbalimbali, bakteria, fangasi, mpaka VVU. Kwa kitu ambacho kinafanya kinaleta shaka kwa sababu afya yake kwanza, si kwamba anaweza kuhatarisha afya ya mtu mwingine, hata yeye usalama wake pia unakuwa afya yake haipo katika usalama, ima kwake yeye ama kwa mtu mwingine. Na mbaya zaidi, kijiji chote hiki kimeshafahamu tetesi kwamba Makonjogana hajakwenda tohara. Kwa hiyo hata kama asipopata mke hapa nyumbani, bado itamuia vigumu asipokwenda kufanya tohara kupokelewa katika mji mwingine. Atazunguka tu kila kukicha, lakini hatopata majibu. Hivyo basi, kwa kuwa wewe ni mtu wake wa karibu, wewe una nafasi kubwa sana ya kumshauri, kwa sababu yeye ni tofauti na mimi au mtu mwingine kuweza kumwambia kalipokea jambo kwa haraka, ila wewe kwa ukaribu mlionao, ni ndugu yako, ni rahisi sana kukuelewa, kwa mshauri.
Sawa ndugu yangu, mimi tena nitakaa naye Makonjogana, nitamshauri.
Basi ukifanya hivyo itakuwa vizuri, maana utakuwa umemsaidia yeye na umejisaidia wewe, maana aibu anayoipata yeye ni katika familia na jamaa zake wa karibu, hususan wewe. Lakini pili, vile vile dada yangu mwenyewe isitoshe, kabla sijatoa tu maamuzi, yeye mwenyewe amekataa kuolewa na Makonjogana, kwa maana kwamba kumbe taarifa za huyu Makonjogana zipo kila pembe. Kwa mshauri hivyo aendane na wakati, atoke katika maisha hayo ambayo alionayo.
Njiti, karibu.
Asante.
Habari ya utokako?
Safi tu za hapa.
Ah, mzuri. Bwana Njiti, umepona?
Mimi nimepona. Hivi nyie mlisema wakati wa zamani mlichukua muda mrefu sana, muda gani?
Sisi hatujatumia muda mwingi kwa sababu kule wale manyakanga walikuwa wanatupenda kweli kweli. Asubuhi unakuta uji wa muhogo, mchana ugali wa mtama na nyama za kuku, visamaki samaki hivi. Tulikuwa tunabarikiwa mpaka mboga ya majani. Wale nyakanga wanavyotupenda. Na ndio maana hata sisi haikuchukua hata wiki hizi mbili. Yaani siku kama 4 hivi.
Ya kweli haya?
Ya kweli kabisa.
Inaonekana kwa mnafanyia vizuri sana vyakula vyote hivyo.
Sana. Tena wazuri.
Sasa kuna mtu fulani hivi kwaga muongo muongo sana kijijini hapa. Sasa huyo muongo muongo kati ya kudanganya danganya kwake kamdanganya mtu, afu mtu aliyemdanganya kaambiwa, Makonjogana, wewe mbea, wewe muongo. Kwa sababu gani nikwambie? Hata kama utengenezwe vipi huwezi ukapona kwa siku 4. Cha kwanza hicho. Mimi nimetengenezwa vizuri ila nimechukua wiki 6 ndo nimepona. Wewe bado hivi, usinidanganye. Taarifa zako nimepata. Taarifa zako nimepata. Wewe ni muongo.
Wewe ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Wewe bado mtoto sana kwangu. Alafu wewe, yani mimi nilipokuwa na kushauri kilikuwa kizuri sana. Umenielewa? Wewe kwa hiyo unataka univunjie heshima mimi? Uniamini?
Basi ngoja. Wewe si mzima? Nikuletee dadangu nikamwite.
Mimi sitaki dadako. Mimi nataka nikuletee ushahidi ambao sisi wenzio tuliamua kufanya zamani. Kwa sababu hata nikikwambia bado wewe unaona kama siku ile mimi nilikushauri kitu cha ujinga ujinga, lakini leo hii umekiona mwenyewe na bado unataka unitusi kwa uzembe. Sasa subiri nikakuchukulie picha.
Picha za utotoni.
Za utotoni mwenzio nilivyokwenda kule na nimebeba ushungi, kufika tu chini cha mambo yakaisha. Sasa uione leo. Sawa eh bwana?
Sawa.
Nisubiri bwana.
Yaani bwana Manyota, kuna watu wengine kwenye hichi kijiji hata kujielewa hawajielewi. Kwa sababu hawawezekani kuingia katika mjadala wa kunijadili mimi. Baada mimi ninataka kuposa kihalali. Haili hata wangesema kwamba wanataka shilingi ngapi katika mahali yao. Lakini leo hii eti wanakuja kunijadili kitu ambacho hata wao hakiwahusu. Kuna umuhimu gani mimi kwenda tohara? Tohara ndo pesa. Inawahusu nini? Na wewe nimekupa jukumu la kwenda kuongea kwamba mimi niko tayari. Lakini wewe nawe umeenda kule umeshindwa. Unaniambia kwamba bwana lile zoezi limeshindikana. Lina maana gani lilishindikana?
Nimekaa nao sana, nimeongea nao sana, nimejaribu kubembeleza, lakini bado ndugu yangu wanakataa. Sasa mimi mwenyewe nifanye nini?
Hivi wewe umeshindwa kumueleza hata yule kakake kwamba mimi niko sahihi kwa muda wote wanaoitaka pesa mimi niko tayari. Lakini wewe eti unanirudishia jibu limeshindikana. Tatizo nini?
Ndugu yangu, labda nikwambie kitu. Wewe inatakiwa ushauri wangu mimi akina uona ni bora ungeenda tohara, kwa sababu ndugu yangu kila kona unapotembea wewe unasemwa.
We baba, ishia hapo hapo. Sipendi ujinga na wewe. Na wewe kumbe ni mpumbavu wa akili. Wewe utanishauri vipi mimi nipunguze maumbile ya mwili wangu? Wewe una akili wewe? Kwa hiyo huko ndio mlikoenda kushauriana huo ujinga, si ndio hivyo? Baba sikiliza. Kama unaona na wewe kule yamekushinda, bora hata ningemwambia cha ukucha, jamaa yule ana akili vizuri kabisa na ana ushauri mzuri kabisa kuliko wewe feki. Ebo, mimi naona wewe unifai, na kama hivyo urafiki uishie hapa hapa. Unanielewa bwana? Kwa sababu wewe sio mtu mzuri na wewe. Kwa nini uingie katika mjadala ule? Kama wewe unaona na mimi nakosa mke, basi ondoka, hauna thamani tena kwangu. Nenda kwenu. Ebo,
Ndugu yangu, mimi nakupa hongera, mimi naenda. Sawa.
Yaani hapa sasa ndio ishakuwa balaa, yani ni balaa. Nitafanyeje mimi?
Epi. Epi kidogo. Wenye nyumba hodi kidogo. Jamani nabisha hodi kidogo.
Karibu.
Wenye nyumba hodi.
Karibu.
Asante kidogo. Aise. Daepi, mambo vipi kidogo?
Poa, vipi?
Mi buheri wa afya kidogo. Alhamdulillah kidogo. Mwenyezi Mungu ananisaidia kweli kweli kidogo.
Nipo, habari za utokako?
Uko kwema kidogo. Mungu anasaidia sana kidogo.
Aya, nipe story.
Aise wewe Daepi kidogo. Yaani umeadimika kama mtakatifu wa Kiislamu kidogo. Kwa sababu mi katika maisha yangu kidogo sijawahi kuona mwana mtakatifu Juma kidogo, mtakatifu Mwanahamisi kidogo, mtakatifu Ramadhani kidogo, sijawahi kusikia kidogo. Na ndio maana nakwambia wewe umeadimika sana kama mtakatifu wa kihivyo kidogo. Yaani kiukweli dadangu nimekutafuta sana kidogo. Yaani tafuta mimi, tafuta sana kidogo, tafuta tafuta. Yaani nimetafuta mpaka nimetafuta kidogo. Juzi nimeenda mtaa wa Facebook kidogo. Nikaulizia jamani Happy mmemuona hapa kidogo? Akaniambia hapa Happy hayupo, nenda mtaa wa Instagram. Huyo mimi mpaka mtaa wa Instagram tafuta tafuta pekua, nimeingia mpaka chini ya vijiko namtafuta Happy kidogo. Naambia Happy mbona hapa hayupo? Ameenda mtaa wa WhatsApp kidogo. Ikabidi mimi nitoke tena nduki kidogo mpaka mtaa wa WhatsApp kidogo. Nafika pale nauliza jamani Happy yupo hapa kidogo? Wanaambia Happy hapa hayupo, ameenda mtaa wa Tango. I say umeadimika sana kidogo. Yaani nimekutafuta sana kidogo.
Unaongea sana. Haya, unanitafutia nini na ushaanza umbea wako?
Sio umbea kidogo. Ila kuna jambo ambalo linanitafuta mimi katika mtima wangu kidogo. Unajua zimu likujualo kidogo, alikuli likakumaliza kidogo. Mimi kuna jambo ambalo nilikuwa nahitaji nikutafute wewe, nikuone kidogo. Tena nikupe na hongera zako kidogo.
Makaptula, mbona mimi sikuelewi unamaanisha nini?
Jambo moja hivi umelifanya amazing sana kidogo. Jambo la kusema kwamba unakataa kuishi na mtu ambaye hajawahi kwenda kwenye tohara kidogo. Ni jambo liko hivi kidogo.
Sasa kitu kenyewe ndio hicho. Unazunguka. Hapo sikia nikwambie kitu. Mimi ni mwanamke ninayejielewa katika kijiji cha Kisata. Sawa? Sio unavyoniona na zubaa zubaa tu hapa kijijini ukaniona basi mimi vile kama sijitambui, najitambua.
Yaani hilo jambo ulilofanya wewe, mimi nakupa gudi gudi kidogo. Sawa? Inabidi wanawake wote mliofanya nini? Mjielewe kidogo. Hususan wanawake wa hapa Kisata kidogo. Na sio Kisata yote kidogo.
Kote huko mpaka Bomba Mbili Songea kidogo, Mfaranyaki kidogo, Lizaboni, Pelamio, Bomba Mbili, Litui yote washtuke kidogo. Wafanye mambo ambayo yanastahiki kidogo. Yaani kwa wewe, mimi nimekupa pongezi sana kidogo. Kwa hiyo wewe ya kupasa sana kidogo kwa sasa hivi ukae na wanawake wenzako kidogo au wasichana wenzako kidogo, uwaambie jamani, tuamke, tohara ipo sasa hivi kidogo kwa waume zetu. Sio mimi nanukuu tu kidogo, mimi sina mwanaume kidogo. Waambie kabisa wanaume zetu tuwapeleke tohara kidogo, tena ni bure kidogo. Serikali yenyewe inajiamua kabisa kwamba sisi sasa hivi tunawasaidia wanaume wa namna hii kidogo. Nenda waambie waende kidogo. Yaani kwa wewe hilo nimekusifu kidogo. Ila kiukweli kidogo sawa? Mimi tohara nimeshafanyiwa kidogo. Kwa hiyo kama ukinihitaji unaweza ukaniambia kidogo. Hata
Kipato ndugu yangu. Nimesikia kwamba na wewe sasa hivi umefanyiwa tohara, ni ya kweli yanasemekana?
Mwanangu ni ya kweli, unafikiri wamekuficha? Kweli mwanangu, nimeenda kufanyiwa tohara mwanangu, kwa sababu da nishaanza kujisikia so mwanangu, lakini mwanzo mwanangu kipindi naenda mwanangu nilikuwa najisikia aibu. Unajua aibu? Mwanangu nilikuwa nawaza nikifika kule watu watanionaje yani kwanza. Umeona? Wataanza kufikiria huyu dogo mbona umri umeenda sana alafu anakuja kufanyia tohara yupo umri huu mwanangu, miaka 22 mwanangu midogo. Mingi mwanangu, na vitu vingine kichwa kinanitia aibu zaidi. Kwa demu wangu mwanangu nikiingia naye magetoni mwanangu lazima taa, umeona? Yaani sipati ule umuhimu, yani sijinafasi mwanangu. Kwa hiyo nikaona bora tu mwanangu nijitume hivyo hivyo, nikafanyaje? Nikapunguze huu mzigo wa dhambi.
Kwa sababu hata mimi kiukweli zamani kabla bado sijaenda kufanyia tohara, kuna kitu nilikuwa nadhani labda kwa mfano nikifanyia tohara labda kuna tendo la ndoa nitakosa ladha kwa mpenzi wangu, kumbe hapana kabisa.
Mwanangu nafikiri mwanangu mimi yani hawakudanganya, yani ndio hivyo hivyo. Umeona? Sio kwamba unakula nanasi afu unakunywa na maji tena ndio unaona ule nani. Mwanangu mambo safi, anaenda safi. Afu na kingine kilichokuwa kinanisumbua sana mwanangu, yani vitu vingi ujue mpaka vimenishawishi mimi niende tohara mwanangu. Yaani huyu jamaa nani huyu Kaptula kama namfahamu. Yule mshikaji nilimuita nikamwomba ushauri mwanangu, akaniambia mwanangu wewe kama unataka kwenda mwanangu fresh, umeona? Kwa sababu yule jamaa alikuwa ananicheka sana mtoni, umeona? Tukienda mtoni akwambia wale wenye hivi wote kuoga bondeni, mwanangu sisi naoga bondeni, wenyewe wanaoga juu. Hapa hicho kwa saa hawana akili, wanaachia miaja mikubwa huko mwanangu, wewe unaogelea hivi nakuta ngoma hii hapa mwanangu usoni. Umeona? Nikaona masuala ya kuogaoga mwanangu bondeni, hawa washikaji wanatufanyia, yani wanatufanyia makusudi, umeona? Mwanangu saizi kila kitu naona fresh, hata nikiingia demu wangu magetoni mwanangu najiachia ile tena toa nguo tu pap, taa nawasha mwanangu mwanga mpaka mwisho wangu fresh.
Yaani kumbe mambo ni safi sasa hivi. Afu mambo mengi tumeshauriwa kwamba kwa sasa hivi kutumia tu kinga basi, mipira inatosha, kwa sababu wewe umeshauriwa nini hasa zaidi?
Mwanangu mimi vitu alivyonishauri ni vingi sana. La kwanza wewe ulipoenda hujashauriwa chochote?
Hapana, kwa sababu nimeona kama mwenzangu labda kuna kitu umepewa zaidi yangu mimi, ndio maana nimeuliza.
Ni vitu ni vile vile tu ambavyo ulivyoshauriwa wewe na mimi nimeshauriwa vile, lakini yani vingi sana vikujilinda tu na maradhi, umeona? Kwa sababu tumeshauriwa kwamba mtu asipoenda tohara kuna maradhi ambayo anaweza kayapata kiurahisi kupitia ule uchafu aliokuwa nao. Lakini kwa hivi tulivyo saizi mambo bam bam.
yaani bwana Chaukuta kidogo.
Sema bwana Makaptula.
Kwanza kidogo sawa, wewe kitu ambacho unachokifanya hakiko sahihi kidogo. Wewe ni mtu wa kwanza kidogo sawa kumpotosha Makonjogana kidogo. Makonjogana hataki kwenda kufanyiwa tohara kidogo. Kisa wewe unamshauri ujinga, unamshauri upumbavu kidogo. Mpaka mwenzako mimi napata taarifa kwamba eti aendi kufanyiwa tohara kwa sababu kidogo kwamba wewe umemshauri ujinga kidogo. Unajua tabia uliyomfanyia wewe kidogo ndio imempa kiburi. Imempa mawazo ambayo yako finyu kidogo. Umemwambia si aende huko si kijiji cha pili kidogo akaoe. Ujui kwamba huyo mke atakayemuoa kidogo kwamba anaweza akamsababishia matatizo kidogo. Wewe una habari hiyo kidogo?
Amsababishia matatizo gani? Na kati yeye yuko fresh, yuko poa, matatizo gani anamsababishia?
Sasa kumbe baba hujui kitu kidogo. Sasa alafu unamshauri mwenzio ujinga kidogo. Mimi nimesikia sana uliokuwa unamshauri kidogo. Sasa kuna faida ya kwenda kufanya tohara kidogo. Labda nikwambie kitu kimoja kidogo, sawa? Unapokuwa unaishi na mwanamke angalikuwa kidogo, sawa? Wewe mwanaume kidogo hujafanyiwa tohara kidogo, una uwezo wa kumsababishia ugumba kidogo, kwa sababu kunakuwa na vijidudu ambavyo vinaitwa chlamydia kidogo. Hivyo vijidudu kidogo, sawa, vinamsababishia mwanamke kuwa mgumba kidogo kama hajawahi kutibiwa kidogo. Lakini kama amewahi kutibiwa kidogo, yule mwanamke ana uwezekano wa kushika ujauzito kidogo. Lakini kama hajatibiwa kidogo, yule mwanamke hashiki ujauzito wala mimba hashiki katika maisha yake yote kidogo. Sawa? Vile vile kidogo kuna vijidudu vingine kidogo vya HPV kidogo. Hivyo vijidudu kidogo, sawa, vina uwezo wa kumsababishia yule mwanamke kidogo, sawa, akapata kansa ya shingo ya uzazi kidogo. Haya, masuala hayo yote kidogo yakimpata yule mwanamke kidogo, yes, anaoa mwanamke mwingine alafu mambo yake anaenda kidogo. Labda nikuulize swali kidogo, wewe una watoto kidogo?
Sina. Sasa niwe na watoto, nimeoa juzi, mke wangu tangu nimeoa tuna miaka 12 tu, niwe nizae haraka haraka vipi?
Wewe uzai ujiulize kwa sababu gani kidogo?
Sasa hapo umeanza ndugu yangu.
Wewe umeenda kidogo.
Hayo mambo mengine umeanza sasa. Hapa tunazungumza masuala ya Makonjogana, sio masuala ya mimi. Na hatuongelee masuala hapa ya kwamba cha ukucha hapa naomba tuzungumzie masuala ya Makonjogana yao yameisha. Sio masuala tunazungumza hayo sasa. Hapo sasa tumeanza mambo mengine hayo.
Mimi tuko wawili kidogo, sawa? Tuko mimi na wewe kidogo, sawa?
Ndio.
Kwa tunaeleweshana kidogo, tunafahamishana kidogo, tunajengana kidogo. Unajua kauli mbiu ya kwangu mimi kidogo, ujanja kufanya maamuzi kidogo. Kama wewe hujaenda, mimi nishajua kidogo, mpaka ukaliwe wote kidogo, wewe hujaenda kidogo, huenda umemsababishia mke wako kidogo, sababu kuna bakia na bakteria kidogo kwenye ile ngozi, ni laini, kwa ile ngozi kidogo ni nyepesi kupokea magonjwa kidogo, kupokea vijidudu vya aina mbalimbali kidogo. Huenda na wewe mke wako kidogo ameshashambuliwa na hivyo vijidudu kidogo. Ujanja ni kufanya maamuzi kidogo, kafanye tohara kidogo.
Lakini ndugu yangu, tuko watu hawa, tuko wawili tu hapa. Hii sijaenda.
La haula.
Nakwambia hivi.
Sasa hapa ndo pakufanya jambo kidogo. Wewe nenda kafanye tohara kidogo. Ukishafanya tohara kidogo, mbona mambo bie kidogo. Alafu sasa nikwambie kidogo, sawa? Wale madaktari au manesi kidogo wako shapo kidogo. Ni kitendo cha nusu saa tu kidogo, unaondoka nyumbani kwako kidogo. Ukifika nyumbani kwako unapumzika kidogo. Ndani ya wiki 6 kidogo unaendelea na shughuli zako kidogo.
Inawezekana kumbe ndo miaka yote sijapata mtoto kwa sababu ya kutokwenda eh?
Ina sababu kubwa kidogo. Hebu jaribu kwenda hospitali kidogo. Sawa?
Hapo nimekuelewa.
Mimi nina utaalamu lakini sio sana kidogo. Mimi nakushauri kidogo, wewe nenda pale kidogo, sawa? Utakutana na mangariba kidogo. Utawaeleza shida yako kidogo. Watakupa somo na faida kidogo. Bwana, utafanya hivi, utafanya hivi kidogo. Pale kuna madaktari bingwa kidogo. Sidhani kama hili jambo lina hasara kidogo. Ukishapewa faida kidogo, basi unafanya maamuzi kidogo. Ujanja ni kufanya maamuzi kidogo. Kama umefanya uamuzi kidogo wa kufanya tohara, ndio ujanja kidogo. Hiyo ndio kauli mbiu yangu kidogo. Ujanja kufanya maamuzi kidogo. Nenda kafanye maamuzi kidogo.
Nimekuelewa hapo. Kumbe hapo wakati huo mimi naenda hivi na huku mke wangu niendelee kwanza akapimwe kwanza kule. Akishapimwa kule aendelee kutibiwa. Wakati na mimi nimeenda hivi. Nikirudi
Huenda kama hajaathirika bado kidogo. Kama hajaathirika basi kidogo anatibiwa, mke wako anashika ujauzito kidogo. Na ninapenda na nitafurahi sana kidogo kama makampuni haya kidogo yakanipa ubalozi kidogo, mimi nikawa balozi mkubwa kidogo wa kuhamasisha wanaume ambao hawajawahi kufanyiwa tohara kidogo. Mimi ndo nikawa kiongozi wao kidogo. Nitafurahi sana kidogo na nitawapa kipaumbele wanaume wengi na nitawashauri vingi sana kidogo. Kwanza pale wanakuchoma sindano ya ganzi kidogo.
ndo hilo swala la sindano sasa.
Sasa kupata magonjwa kidogo na kuchomwa sindano kidogo, tatizo nini kidogo?
Hapo ni kuna kitu nimekielewa hapo. Hapo ndugu yangu kuna kitu nimekielewa. Lazima nitafanya hivyo. Hapata kilichonileta nimesahau, nitakuja tena.
Haya, ni vyema sana kidogo.
Haya. Haya.
Ila sawa, mwambie na Makonjogana kidogo, naye aende kidogo.
Niachie mimi, ule wangu ananielewa.
Sawa kidogo. Haya.
Sasa nyinyi siafu kidogo, leteni ujinga wenu kidogo. Mkining'ata na wabeba wote na wapeleka kwenye tohara kidogo. Ole wenu mning'ate kidogo.
Makonjogana.
Naam.
Yaani mimi nakuita tangu nipo kule, nakuita, nakuita usikii.
Sio kama sikusikii bwana Kayuyu, sauti nilikuwa naisikia kwa mbali sana huku chini. Na ndio maana unaona nimefika hapa nikaanza kuangalia, bahati nzuri ndio nakuona. Haya, niambie bwana Kayuyu.
Safi. Sasa sikiliza.
Eh?
Nimekutafutia bomba la dem, bomba la pini, chuchu hapa. Twenzetu. Wewe kazi yako ni kupiga tu. Guest kila kitu analipa mwenyewe. Twenzetu.
We Kayuyu, naomba tuheshimiane. Mimi nilishakwambia hapa sihitaji mchumba wa aina yoyote. Huyo demu mimi wa nini? Mimi nina mchumba wangu. Unanielewa bwana Kayuyu? Unanielewa? Kwa hiyo biashara yako ya upumbavu huko huko. Wewe na huyo huko huko. Mimi sitaki. Habari ya kutaka mimi kuniambukiza sotoka hapa. Eh? Mimi mpenzi wangu ananiamini na mimi namwamini. Hivi anasoma. Likizo akirudi yuko hapa. Tunaongea kama kawaida. We nini bwana wewe?
Makonjogana. Tunajuaga nyie watu wa hivi. Huaga mchuagi mademu mchana. Nyie wa hivi?
Unasemaje?
Amchuagi kabisa mademu mchana nyie.
Kayuyu, we heshima imekula mbwa. Umeamua kunivunjia ni heshima yangu mimi sasa. Unanitusi. Yaani umeamua kunichafua sasa Kayuyu, si ndio hivyo?
Mimi sijakuchafua.
Mimi nishakwambia huyu jamaa huyu sijui vipi huyu. Na ningekukamata ungenieleza wewe.
Matunda bwana yanajenga afya. Mtu unakuwa strong. Eh? Unakuwa strong. Kula tunda. Uwe strong.
Unajua bwana Kayuyu, una vitu vingine wewe unakuwa unanifurahisha sana ndugu yangu, kwa sababu matunda yana umuhimu. Najua matunda yana umuhimu. Matunda kweli yanajenga sana mwili.
Aha. Sasa kabla ya kung'ata, umeona hiyo ndizi jinsi ilivyo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umeona ulivyoimenya imekuwa vizuri? Menya sasa na hiyo ndizi nyingine.
Hasa bwana Kayuyu, hayo maneno gani? Kwa hiyo wewe kuniita hapa mimi kunifezesha?
Ah!
Sasa kuniambia nimenye ndizi nyingine, ndizi gani? Wakati ndizi nyingine hiyo huko.
Ah! Kumbe nyingine nayo mimi huku.
Sasa je?
Basi nikajua zote unazo wewe.
Mimi bwana Kayuyu, kwa tabia hiyo mimi sipendi ndizi yako, basi mimi sili hiyo, chukua. Sitaki unipe mimi.
Sio hivyo, sio hivyo. Eh? Hii ndizi angalia ilivyokuwa nzuri. Wacha nikusaidie kumenya, hebu angalia. Ah, shika. Shika. Iangalie ndizi ilivyopendeza. Eh? Iangalie ndizi ilivyopendeza.
Sawa, nimeiona.
Ng'ata, ng'ata hiyo. Umeona vile kwa tamu eh? Umeona vile tamu? Shika na hii. Ng'ata na hiyo sasa.
Sasa nitangateje wakati haijamenywa?
Aha. Sasa kama unashindwa kula hiyo ndizi ambayo haijangatwa na hiyo ndizi nyingine, toa na hiyo ndizi basi, hiyo nyingine imenye sasa.
Nani anakula ndizi bila kumenya bwana wewe?
Umeona? Hii hapa tamu, ukimenya inakuwa tamu. Ndizi yote ukimenya inakuwa tamu. Menya sasa.
Sasa kwa hiyo kunipa ndizi ndio umenipa mifano ya mwili wa mtu manake.
Ah!
Au nini sasa? Na ndio maana mimi nimekwambia Kayuyu, sitaki utani wa namna hiyo. Kwa nini unapenda kunitania bwana? Shika vitu vyako bwana. Mimi sitaki tena. Mambo gani haya?
Sasa hizi bwana.
Safi bwana, hali vipi?
Tafadhali ndugu yangu, nilivyokuona unaweza ukanisaidia jambo. Mimi naitwa daktari au Dokta Gobogobo. Mimi nipo kwa ajili ya kuwafanyia watu sunna, kwa jina jingine tohara. Umeelewa? Kama una ndugu, jamaa, marafiki, ndugu, jirani, basi unaweza ukanipa jina lake nikaliorodhesha ili kusudi tuweze.
Kwa hiyo hivi wewe toka utoke huko, umeniona ni mimi tu wakuja kuniuliza swala hili. Una maana gani? Naongea na wewe, una maana gani?
Una jazba, umepanic, lakini mdondoko wako tu bado.
Aha, kwa hiyo wewe unavyoona mimi nafurahi, basi kwa kukusupport ukajua mimi sina akili kama wewe, si ndio hivyo? Mimi sipendi ujue kama udaktari wako huko. Mimi nimekwambia, utajuaje kama nimechezwa? Mimi nimeshachezwa sasa. Kwa nini uniulize mimi masuala kama hayo?
Mzee bado. Bado mzee wangu. Bado wewe, bado.
Wewe nenda huko bwana.
We Makonjogana kidogo. We Makonjogana kidogo.
Hayupo.
Hayupo. We nani kidogo?
Mimi mke wake.
Odi. Mkubwa.
Nimekwambia hayupo mwenyewe.
Sawa, Bi Aisha. Toka kidogo tafadhali.
Mimi nina kazi ndani.
Sawa, hata ungekuwa na jobu, mimi nina maongezi nawe Bi Aisha.
Haiwezekani, sina ruksa kutoka, nina kazi.
Du.
Halo, Makonjogana kidogo.
Nimekwambia hayupo.
We mkewe kidogo. We yeye ameenda wapi kidogo?
Ametoka kidogo, sijaelewa alikoelekea.
Basi sasa akija kidogo sawa, mwambie nani Ngariba na bwana Kaptula pamoja na mdogo wake walikujapo kidogo.
Mna shida naye gani?
Si tumekuja kumfanyia tohara kidogo.
Yaani haiwezekani kwa sababu niko mimi, basi nitampa ujumbe. Kama inawezekana hata mimi basi.
Ndio, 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 ndio.
Sasa basi akirudi nitamwambia. Nitamwambia akirudi kisha kwamba ndo mtakuja kunifanyia tohara.
Sawa, ungetoka kidogo.
Ruhusa kwa nani?
Kwa yeye mume wangu akirudi nitamwambia.
Basi sawa kidogo. Baba, tuondoke kidogo.
Ndugu yangu, naondoka kasi haujagusa damu ya mtu yote.
We tayari ushafanyiwa au tayari kidogo.
Sisi tuko yetu tayari.
Sio mbaya nikija
Ah, kwa brother hapa.
Twende, atoki huyu kidogo. Huyu hata ng'ombe kidogo.
Yaani Makaptula mwendawazimu huyu. Ananifuatilia mimi mpaka nyumbani Makaptula huyu. Yaani uchizi wake huyu. Ipo siku tu tutakomeshana kwa sababu hana akili. Asubuhi yote kuniletea mimi ngariba. Hivi wewe ananitafutia nini mimi huyu Makaptula? Yaani huyu Makaptula ipo siku tutapokutana wawili tu na menya mimi huyu. We muache ujinga wake huo.
Bwana Chakucha.
Ndio.
Hongera sana bwana kwa kwenda tohara. Ila nakuomba ndugu yangu. Bwana, naomba umshauri bwana Makonjogana naye apate kuna maana amekuwa ni mtu mdabili sana hapa kijijini. Hongera yako kwanza wewe kwa kwenda tohara ndugu yangu. Maana wewe bwana ulikuwa unamshauri ujinga sana bwana Makonjo. Lakini kwa sasa wewe kwa sababu umeshaenda, najua utamshauri naye aende.
Yaani katika miongoni mwa watu walioshauriwa, yule bwana ameshauriwa ila kashindikana. Yaani katika ushauri niliopewa mimi ni mara saba yake aliyopata yeye. Mimi nimeshauriwa kidogo nikawa nimeelewa na nikatambua nini tatizo, nikaamua kwenda. Sawa. Lakini yule bwana mpaka mimi hapa unavyoniona niko hivi amekuja hapa. Alichoamua baada ya kuniona mimi niko hivi ni kutaka kunipiga mawe bila kusikiza hata ushauri wangu. Umeona bwana? Kwa hiyo nikashindwa kujua kwamba jinsi gani ya kufanya. Lakini sio tatizo kwamba nahisi kwamba mpaka dakika hii itabidi nifanye muamala nitakavyo. Kwa sasa naelekea kupona, nitaenda nitamfuata, nitamshauri. Ili nijue kwamba nini kinafanyika.
Aha.
Karibu daktari.
Na vipi?
Bwana salama.
Shwari.
Njema njema.
Mimba, eti mimba mambo vipi?
Safi kabisa kaka.
Shwari.
Shwari kabisa.
Wewe ulipokaa hapo nikajua labda lipumba.
Hapana.
Kichwa hicho. Vipi unakumbuka?
Naukumbuka vizuri sana huu.
Ulijua mara ya pili ni?
Nikajua ukija tena unanionea sasa.
Hamna. Hii ni mara moja tu.
Kweli?
Mara moja tu. Ushafanya mara moja ukiondoa, unasafishwa kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwanza unajisikiaje hapo?
Mimi naendelea vizuri. Sasa hizi inakauka kabisa hii.
Ndio.
Unaona
Muona sasa kitu kama hichi? Yaani hivi ndivyo ambavyo mtu unavyotakiwa kuwa. Hata dini pia imetuambia tufanye hivi hivi. Sababu hivi unakuwa umejisafisha. Kwanza unakuwa umejiepusha kupata vitu, yani kupata maradhi zembe. Tunasema maradhi zembe kwa sababu unapokuwa uko vile mwanzoni kama ulivyokuwa mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo unaruhusu maradhi ya kuingilia wewe kwa haraka zaidi kuliko ukiwa hivi. Sababu ukiwa vile hata unapokuwa unafanya tendo la ndoa, mchubuko unawahi kupatikana tofauti na hivi. Sababu mchubuko unapopatikana, ukimkuta na mwanamke mwenye maradhi inakuwa ni rahisi kupata virusi vya ukimwi. Na sio virusi vya ukimwi tu peke yake, kuna magonjwa mengi, kuna kaswende, kisonono, magonjwa haya. Kwa hiyo ni kama hivyo. Na hapo unajisikia mwepesi kutokana na uzito, utakuwa umepungua kidogo kama kilo 2 hivi.
Sawa sawa.
Kilo 2 umepunguza.
Ni kipengele hicho sasa. Kwa hiyo mimi nimepungua kilo hapa.
Sasa si kilo 2 ambazo za kule kufanyiwa kile kitendo, zile nyama ziliongeza kama kilo 2 hivi. Kwa hiyo hapo ukianza kula matunda, ukaja ukala dona, kilo 2 zinarudi.
Hapo ndo nataka ni.
Yaani unajua
Kwa hiyo hata kama nitakuwa na kilo 58 maana bado mbili zitakuwa zimepungua
pamoja na nywele zinaongeza nazo kukunyonya hizo. So sasa hivi unang'aa, unajua tofauti na mwanzo. Sasa hivi mtu akikuangalia, anaweza akajua kwa milioni.
Acha bwana.
Anaweza akajua kwa milioni. Kwa sababu unajua toka kule wakati tunakuja hivi, ili shuka lilipokuja kundu. Nikajua kibanda cha wakala. Kina hengi hivi, kumbe ni mtu.
Kwa hiyo unanisifia matatizo kwa kuwa nimepungua kilo na nang'aa, basi unanisifia tu.
Hamna, unawaka, yani umemeremeta kidogo. Sasa mimi ngoja niende hivi.
Ndio.
Kuna mtu namuwahi. So mimi hizi ndo shughuli zangu.
Sawa sawa.
Mwanzo ukawa unauliza mkeo yuko wapi? Ni huyo hapa.
Ha. Bwana wewe masiala.
Huyu ndo mkeo wangu.
Usa wewe mke wako huyu na hivyo ulivyo huyu mwanamke huyu mpataje huyu? Kwa ajili ya kazi hiyo au tunzo hii?
Kutokana hii kazi.
Bwana wewe.
Jet Li unamjua? Alikuwa kama yeye.
Sasa mbona ukimwangalia kama Mchina huyu sasa wewe ilikuweje sasa mpaka mpate?
Jet Li Mzalamu. Kwa nini Jet Li Mzalamu?
Yule Mchina lakini alicheza movie zile Marekani.
Ndio maana nakwambia nimepata tuzo kutokana na kumtahiri Jet Li, ndo nikapewa huyu mwanamke. Yaani huyu na yule bwana anayewatishia Marekani, mtu na mdogo wake.
Acha bwana wewe. Wewe msalimie shemeji.
Amekusikia? Ana wivu. Ukimwangalia sura yake na kuja kuja kama Trump hivi, na kuja kuja kidogo kama Arnold Schwarzenegger. Huyu Chotara. Chotara. Na yule wa India yule Govinda, ile jina nimempa mimi.
Basi bwana.
Haina noma bwana. Sasa ni kama nilivyokuambia, toba. Kama nilivyokuambia ujiandae.
Haya baba.
Kila kitu ambacho utakachokuwa. Baadaye bwana.
Haya haya. Daktari wangu huyo ndo kanitengeneza.
Sawa sawa.
Nimefurahi sana.
Eh?
Nimefurahi sana.
Awe bado.
Mimi tayari ndugu yangu. Unataka nikuonyeshe? Mimi tayari ndugu yangu.
Hamna ya Mungu.
Nitakuonyesha baba. Eh? Au nikuvulie nikuonyeshe?
Utani wa
Makaptula njoo. Njoo, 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 njoo rafiki yangu, njoo. Njoo. Acha Makaptula, njoo rafiki yangu, njoo nikwambie, njoo, njoo, njoo. Njoo. Kwani unanikimbia?
Sikuelewi elewi kidogo.
Ehe. Makaptula, sivyo ndivyo ujue unavyowaza rafiki yangu. Njoo, acha kuwa na uoga kama ule.
Sogea wewe kidogo.
Njoo.
Kama huwezi kuzungumza hapo basi kidogo.
Hapana Makaptula ndugu yangu.
Unataka kunifanya nini kidogo?
Hakuna Makaptula. Hebu njoo bwana.
Sogea bwana kidogo. Hapo hapo stop. Let's go kidogo.
Sasa niondoke vipi Makaptula? Mimi nina shida Makaptula. Jana usiku nimelala nimeota. Nimeota Makaptula unaniswaga we kwa sifa zako zote ulizonimwagia mtaani hapa. Mimi nimechoka, nimeamua sasa kukufuata, na ndio maana unaona nimetoka nyumbani kuja huku kukufuata wewe Makaptula, ili mwenzako ukanitoe ile adha ile ulionichafua mtaa wote. Mimi nakosa wanawake, nakosa familia Makaptula kwa sababu yako wewe.
Mambo yapi kidogo? Haya, mambo haya.
Ndio hiyo moja hapo. Manake ndio sifa ulioniharibia hapa mtaani. Sasa mimi nataka unipeleke kwa ngariba wako.
Ha? La haula. Yaani sijakuelewa kidogo. Yaani wewe unatakiwa ukafanyia tohara kidogo.
Aswa rafiki yangu, maana
Makonzo gani? Mama, hutaki tena hivi kidogo?
hiyo ndio siipendi kabisa, kwa sababu yani kila siku nikilala nikawa naota tu Makaptula ananipeleka kwa mangariba mara na nini. Kwa hiyo ndio maana unaniona leo hii nimeamua, nilivyoamka tu kwenye ile njozi nikaamua nikufuate. Ndio huu mguu wangu wako wangu kwa ngariba ulikoenda yule nani yule Chaukucha, Njiti, yule mwenzako nani yule. Basi
Wewe sikiliza kidogo. Wewe usinione mimi mjinga kidogo, sawa? Wewe sikiliza nikwambie kidogo, sawa? Mimi ni mwelevu mwenzako kidogo, sawa? Alafu mimi kwa taarifa yako kidogo, sawa? Sitekwi kizembezembe kama unavyofikiria kidogo. Nyinyi ndio mlioteka wale kidogo, akina Katoliki kidogo. Mimi sitekwi kizembezembe kama hivyo kidogo. Wewe unataka unichukue mimi kidogo, unipitishe kichochoroni kidogo, unikabali hivi kidogo. Wewe unikamati hivi kidogo. Kama mlimteka mlio ng'ombe ni huyo huyo, sio mimi kidogo. Upo? Upo nyonyo kidogo.
mimi sio nakuteka ndugu yangu, mimi nimekufuata kwa wema kabisa ndugu yangu. We kumbuka mwenyewe aibu ulionipa hapa mtaani mpaka nakosa familia. Bwana Kaptula, kweli leo nimeamua mwenye kwa ridhaa yangu Kaptula nikufuate, niko chini ya miguu yako Kaptula ujue.
Mbona kama unatia utia huruma kidogo? Kama ni kweli kidogo umerealize kuhusu hilo swala kidogo, piga magoti kidogo.
Makaptula, mimi niko tayari rafiki yangu, niko tayari. Naomba mimi hawajanituma mtu yeyote Makaptula, naomba nipeleke kwa Ngariba.
Najiona kama Mungu kidogo.
Kangariba nipeleke Makaptula.
Basi simama kidogo, simama kidogo. Yaani leo umelizia mwenyewe kidogo.
Mwenye roho yangu kwatu kabisa Makaptula, naomba nipeleke ndugu yangu. Kwa lazi moyoni, yani haya yanatoka moyoni mwangu mimi. Niko lazi kabisa nipeleke kwa Ngariba. Makaptula sio vizuri Makaptula.
Usilie sasa kidogo. Usilie, nyamaza, usilie kidogo. Nyamaza shogangu, upo kidogo.
Kwa nini? Bado unataka unichafue mimi nikose wanawake? Leo nimeamua Makaptula, nimekuchoka, nipeleke kwa Ngariba. Mimi
Wewe nisikilize kidogo. Kwa sababu umetia huruma mwenyewe kidogo.
ndio.
Na uko tayari mimi nikupeleke kwa Ngariba kidogo. Yaani sasa hivi ndio umekuwa kijana mzuri kidogo, ambaye umetii sheria zenye akili sana kidogo. Mimi nakupeleka kwa Ngariba kidogo, sawa? Naomba twende ukatii masharti kidogo. Utapata magonjwa ya aina nyingi kidogo. Tena nilisahau gonjwa lingine jipya kidogo. UTI kidogo.
Sawa.
Mafangasi kidogo.
Sawa baba, mimi niko chini ya miguu yako.
Nakupeleka mimi sasa hivi kwa Ngariba gobogobo, sawa kidogo?
Sawa.
Yule ni mtaalamu wa Ngariba kidogo. Sasa tulia kidogo, sawa? Upo? Ngariba odi kidogo. Ngariba odi. Odi kidogo. Ngariba odi.
Nani?
Odi kidogo. Mimi hapa kidogo.
Ha?
Mimi hapa kidogo. Bwana we mzee, vipi kidogo? We sauti uijui kidogo.
Hamna, mji umeharibika mkubwa.
Lazima mji uharibike kidogo kwa sababu maji yanapopita barabarani, barabara zinachimbika. Mbona nakuona una six pack kidogo?
Nilikuwa nadoka dokoa kidogo nondo.
Baba vipi kidogo? Mbona unakimbia kidogo?
Sasa mbona anakimbia dokta mwenyewe?
Mbona umekimbia vipi kidogo?
Huyu bwana wa nini wewe umekuja naye?
Ngariba vipi kidogo?
Huyo nini umekuja naye?
Ah, huyu wa kawaida hata usiogope kidogo.
Eh?
Wewe njoo kidogo. Kwani wewe unamkumbuka huyu kidogo?
Huyu?
Eh.
Ah, muulize ananikumbuka?
Wewe unamkumbuka vipi kidogo?
Muulize yeye mimi ananikumbuka? Eh? Huyu bwana mimi nishawahi kukutana naye mtaani.
Unamkumbukaje kidogo?
Huyu bwana alikuwa mbishi sana. Umeona bwana? Mimi huyu nimekutana naye njiani. Tena nikawa namuuliza bwana hapa mimi nimetumwa na serikali. Umeona bwana? Nimekuja kuwafanyia watu tohara. Kama una ndugu, jamaa, marafiki, jirani, mtoto wa kiume, mlete kwangu au mlete dispensary mimi nije kumfanyia tohara. Huyu bwana mimi alinijibu kabisa sana.
Sasa si kanusu si karobo kidogo. Sio huyu unayesema wewe kidogo, ila huyu kidogo ndio siku ile tulienda nyumbani kwake kidogo. Eh? Kiukweli hatukumkuta kidogo, ila tulimkuta mke wake ndani kidogo. Ndio huyu kidogo. Akasema kwamba amsubirie mume wake ampe ruhusa kidogo. Ndio huyu kidogo.
Huyu mimi namkumbuka, nishakutana naye. Wewe muulize, mimi unikumbuki?
Ah, wewe mimi nakukumbuka dokta.
Mbona tia huruma?
Amna ndugu yangu, yamenisibu.
Sasa iko hivi kidogo. Yaani si kanusu si karobo kidogo, sawa? Huyu bwana alikuwa hajafanywa tohara kidogo, sawa? Toka amezaliwa kidogo, katika maisha yake kidogo. Ni sawa sawa na mtu ambaye hajawahi kukutana na kifo kidogo. Sasa leo hii nimekutana naye njiani kidogo. Akaniomba, bwana nataka unipeleke kwa Ngariba gobogobo kidogo, nikafanyiwe tohara kidogo. Kwa hiyo nikaamua nimchukue nimlete hapa kidogo.
Sasa sikia nikwambie. Wewe usiwe kama msemaji wa Simba Haji Manara. Mwachie mwenyewe, wewe unasemaje?
Ha, mimi dokta niko tayari, tena niko lazi kwa moyo wote mkunjufu. Kwa sababu huyu bwana mimi ndo alioniharibia kwenye hichi kijiji changu chote.
Kwa akili zako timamu mwenyewe.
Hajanishawishi mtu hata kidogo. Ila kero ya makaptula huyu.
Kwa hiyo hapo umekuja kwa ajili ya kero. Umekubali mwenyewe kwa akili zako timamu.
Yaani hajanishawishi mtu hata kidogo. Nimelizia mwenyewe.
Ah. Wewe niandalia mikasi hiyo.
Unaogopa nini kidogo?
Pasha moto mikasi hiyo.
Mikasi tena.
Mbona unaogopa?
Makaptula.
Nini?
Bwana usikimbie kidogo, sawa? Wewe umeamua kuja mwenyewe bandani kama kuku saa 12 kidogo. Twende kidogo.
Yeye anaogopa nini? Unaogopa nini?
Sikasikia mikasi kidogo.
Ah, tangulia huku.
Eh?
Twende, twende.
We.
Sasa mikasi.
Wewe bwana twende.
Ukuta be nini kidogo? Mikasi nyimbo ya zamani ya marehemu Ngwea kidogo.
Wewe nisubiri hapo.
Ah, Ngariba.
Dakika 5 tu. Dakika 5 wewe.
Kwa hiyo mimi nisubiri hapa kidogo.
Wewe nisubiri hapo wewe.
Haina shida kidogo.
Kama nimeweza kumtali Jet Li kwa muda dakika 2 dakika ngapi?
Ah, basi fanya faster kidogo.
Sekunde tu.
Haina shida kidogo.
Dokta! Mikasi yao.
Wewe punguza kelele. Mbona unakuwa mkubwa? Wewe wakubwa wapigi kelele.
Mungu jamani, kumbe naumaga namna hiyo.
Wewe we mkubwa kidogo.
Watulie.
We baba vumilia kidogo.
Huo.
Dokta, sasa
Ah, sivyo tu. Jambo dogo tunapiga kelele kama nini bwana?
Mungu wangu.
Ah, twende.
Unaona sasa kidogo. Mambo si kama hayo kidogo. Vipi kidogo?
Ilikuwa inauma ndugu yangu makaptula, kumbe ndio hivi.
Twende wewe, jambo dogo tu unapiga piga kelele. Wewe mchukulie viatu vyake.
Alo, kama Chaukucha alipata shida namna hii.
Asante sana kidogo.
Alo, kumbe Chaukucha alipata shida na mwenzake njiti aisee.
Sasa ndio wanaume huo kidogo. Inabidi ujikaze kidogo. Tutembee mdogo mdogo mpaka nyumbani kidogo. Unapokuwa una nani unajienyaenya hivi kidogo ndio unazidisha maumivu kidogo, sawa? Usiwe kama akina mama wa sasa hivi kidogo. Wakina mama wa sasa hivi kidogo, sawa? Tofauti na mbuzi kidogo. Mbuzi anajifungulia malishoni kidogo, anatembea mwenye wala hadai taxi wala bodaboda kidogo. Lakini mwanamama siku hizi kidogo, nataka taxi baby, nataka bodaboda, nataka gari ya private car kidogo. Jikaze kidogo.
Sasa nimejikaza, kwa nini nataka teksi? Mimi nauma tu.
Sasa inauma, mzungu karahisisha, katoa uma kaweka stiki kidogo. Sababu uma sometimes zinakuwaga na kutu kidogo.
Wewe mkubwa mzima unapiga piga kelele hapo.
Wewe hujui inavyouma.
Sasa ungekaa nao mpaka leo kubwani huo.
Mgonjwa mwenyewe ananuka komoni kidogo.
Mimi ujio wangu nimekuja kukupa pole kwa lile ambalo nimelisikia. Kwa sababu toka kipindi cha nyuma kuna taarifa ambazo nilikuwa nazisikia. Bwana Makonjogana na mkono wa sweta,
Kuku. Sasa zile sifa ambazo nilikuwa nazisikia lakini nilikuwa sijaamini. Sasa hivi nimerudi nakuja kupata tena taarifa bwana Makonjogana kaenda suna, katairiwa, sasa hivi kafanywa tohara. Nikaona usisikie ya kuambiwa, ngoja nikajionee mwenyewe. Ndio ujio huo niliokuja hapa.
Sawa ndugu yangu, nashukuru kwa kuja, lakini kiukweli mimi alionikuta ndio hayo. Lakini nikwambie kitu ndugu yangu, yaani hakuna mtu mbaya kama Makaptula. Yaani Makaptula ni mtu mmoja mbaya mbaya, vingine hakuna, kwa sababu huu mtaa wote mimi alinichafua kwa staili hiyo, mpaka alidiriki kumwambia dada yangu kwa sababu mimi kila nikimuelekeza, bwana mimi nimefanyiwa hanielewi, bwana mimi na mila hanielewi. Kwa hiyo yeye sasa akaamua kunivunjia utaratibu wa mila yangu na kunikomesha kabisa. Lakini kila ninapotembea mtaani ni kunyoshewa vidole, yule, yule, yule. Sasa nikaona mimi siku hiyo nimevumilia ndugu yangu Mtumbuka, nikaona hata leo hii mimi na yeye mguu wake mguu wangu, nikamwambia utanionyesha huyo dokta. Na Mungu si Asumani, Asumani sio Mungu. Ikabidi anipeleke kwa bwana Dokta Gobogobo. Kweli mimi nikafika, yule bwana akanifanyia utaratibu. Alhamdulillah, sasa hivi Mwenyezi Mungu ananijalia naenda vizuri. Lakini hakuna kitu kibaya kama mtu akutengenezee sumu ya mtaani. Alidiriki yule kwenda kumtangazia mpaka mtaa wa mbele kwamba huyu bwana msimkubalie kuoa, hajatairiwa huyo. Nikasema alhamdulillah, kweli huyu Makaptula Akaenda akanifanyia ufigisu figisu wa ajabu kwa dada yake bwana Bombo, nikamkosa hivyo hivyo. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mimi namshukuru Mungu bwana. Lakini mimi ninavyoona ndugu yangu, sababu nimepona na naendelea kuendelea kupona, basi Mwenyezi Mungu kashanipania.
Pole sana. Lakini bwana Makonjogana, labda mimi niseme bwana Makaptula ubaya aliofanya ni kukutangazia kwamba bwana Makonjogana ana mkono wa sweta. Lakini swala la kukushauri wewe uende ukatoe sweta ukafanyiwe tohara, na amekushauri jambo moja zuri sana, na mpaka kufikia hatua ya sasa uliokuwa nayo, mimi ninakupa hongera sana sana. Umefanya kitu kizuri, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi ambayo utaweza kuepukana nayo, kama vile upande wa maradhi. Sasa hivi unaweza ukaepukana nayo sana kwa 60%, kama vile VVU unaweza ukaepukana nayo, na maradhi mengine ya ngono unaweza ukaepukana nayo. Sijui unanielewa hapo eh? Na vile vile ile sifa uliyokuwa unaambiwa bwana Makonjogana na mkono wa sweta, sasa hivi hutoisikia tena.
Nakuelewa,
Sasa hivi kila mmoja akikuona swala la kunyosha vidole litakuwa limeisha.
limeisha.
Watakwambia kwa lipi sasa? Sasa hivi ukiona wakuonyesha kidole kwamba yule sasa hivi tayari kashatoa. Sio tena kusema bwana yule ana mkono wa sweta. Hilo halitakuwepo. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo mimi nakupa hongera kwa uamuzi uliochukua kusema kwamba bwana Makaptula bora unipeleke. Hilo mimi nakupa hongera sana sana. Huo ndio wanaume. Ukisikia wanaume unasifika mwanaume bwana, jando. Jando ndio hilo. Ukisikia jando, jando ndio hilo bwana.
Yangu, nashukuru kwa ushauri wako, lakini mimi nikueleze kitu ndugu yangu, siku nilipata maumivu makubwa hatari. Ila Makaptula nimwambia ushaniharibu kwenye mila. Nikasema sawa, huko mimi nitavumilia. Na kweli nimefanyiwa hivi, sio haba, lakini maumivu ndugu yangu, sitoweza kukubali mimi mtoto wangu tena, kama nitabarikiwa na uzee huu, mtoto mwingine kijana kijana, mimi muweka mpaka nafikia rika hili, maumivu sio ya huko.
Hawawezi kukutenga. Hawawezi kutenga masuala ya mila. Hamna. Kwanza hizo ukisikia mila potofu ndio hizo. Kwa hiyo sasa hivi masuala ya mila achana nayo. Yaani achana nayo kabisa. Hata kwa mtoto wako sasa hivi usipende kuzungumzia swala la mila. Sema nini? Mimi naona ujio wangu nilikuja kukuona. Na nishakuona na kupa pole.